Kwa jina naitwa Mwalimu Joyce Kiango, karibu katika kipindi cha Mtazamo Wangu. Mimi nimekuwa nikifundisha watoto wadogo kwa muda mrefu, lakini wakati nafundisha watoto nikabahatika kumfundisha Mai Zumo, mtoto wa Uncle Zumo. Kwa hiyo alikuja, nikawa tunafundisha kama navyofundisha, lakini kuna siku wakati niko darasani nafundisha somo, kama unavyojua watoto wadogo wakifika kwao waga wanafanya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo alipofika kwao akawa amekumbuka nini ambacho nimemfundisha, kwa hiyo akawa anafanya nyumbani. Wakati anafanya nyumbani, naona baba yake na wazazi wake waliona, wakasema hichi kitu anakifanya yatakuwa mtoto amekipata shule, kwa sababu alikuwa anakumbuka nini ambacho nilimfundisha. Nakumbuka siku ile nilikuwa nafundisha watoto aina za rangi, kwa hiyo nikawa nimefundisha jinsi fulani hivi ya kuspell hayo maneno ya rangi. Kwa hiyo alipofika nyumbani akamfanyia baba yake na baba yake akawa amefurahi. Kwa hiyo sasa kwa vile ni mtoto wa msanii, wakafanyia lile somo kama aina ya kichekesho ambacho Mai alikuwa amelala, lakini usiku akawa kama ameota, akawa anafanya kama mimi nilivyomfundisha. Kwa hiyo babake akamshtua akasema naota, lakini wakati anaota alikuwa anaota nini ambacho amefundishwa darasani. Kwa hiyo akapost babake akanitagi, Mwalimu Joyce Kiango ndo mnavyomfanyia hivi watoto mpaka wanaota. Kwa hiyo kutoka pale ndo watu wakaanza kunifahamu. Ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea. Mimi nimefundisha watoto wengi ndani ya miaka 5, watoto wengi wamekuja, wameenda. Mtoto wangu sasa hivi ambaye nimeanza kumfundisha anakuwa kama darasa la 4 hivi, ambaye nimeanza kufundisha kabisa nursery. Kwa hiyo alipokuja Mai sikutegemea kwamba hata nikimfundisha Mai labda atanipeleka mileage fulani, na wala sikuwaza kama ile video ambayo babake ataposti itanifanya niwe vile. Kiukweli baada ya kuposti yeye ikatokea watu wengi waliposti pia, lakini pia ni kitu ambacho na mimi nilistaajabu, nikasema okay, nafundisha watoto wadogo lakini kumbe jamii katika mtazamo wao kuwa wanafanya kitu kikubwa, kwa sababu ilieleweka kwamba zamani mtu akifundisha watoto wadogo ni kitu ambacho kinadharaulika. Ilifikaga kipindi kwamba tuko wengi ambao tunafundisha watoto wadogo, yani ukija huku wasichana wa umri kama wa kwangu ndio wengi tunafundisha watoto, lakini ulikuwa unafika kipindi hakuna mtu ambaye anasema anajitokeza mimi nafundisha mtoto mdogo. Ilikuwa ndio anajitokeza, lakini mimi binafsi nilikuwa naona, nifuatilia kwa wenzetu naona wanajitokeza, lakini kwa hapa ilikuwa hamna. Kwa hiyo nilivyokuwa watu wananipost hivyo nikasema kumbe ni kitu ambacho jamii pia wanakielewa, kumbe ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ilitoa mtazamo fulani kutoka jamii, tukajikuta sasa hata sisi walimu wa watoto wadogo kila mtu anafurahi, kwa sababu hata mimi pia ilinisaidia kukutanisha walimu wengi sasa watoto wadogo. Kuna kitu nilianzisha kinaitwa Pre-Primary Teachers Connect. Nimeconnect walimu wengi wanaofundisha watoto wadogo kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna walimu kutoka Tanga, kutoka Arusha, kutoka Iringa, lakini tumeconnect wote pamoja kwa sababu tu tunataka tukae pamoja tuendelee kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo imenisaidia. Katika ualimu kiukweli tangu niko mdogo nilikuwa nikiuliza Joy, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Nilikuwa najibu nataka kuwa mwalimu. Lakini pia sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja kufundisha watoto wadogo. Walimu upo umegawanyika katika sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo ukiniuliza nataka kuwa nani? Nataka kuwa mwalimu, lakini sikuwahi kuwaza hata siku moja kwamba nitakuja kufundisha watoto wadogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa ni ndoto yangu tangu niko mdogo. Wakati tunavyokuwa tuko chuo, tuwaga tunafundisha kwamba utakapoenda kuwa mwalimu kuwa mbunifu. Hakikisha kwamba unafanya njia yote ili somo lako liweze kueleweka kwa watoto. Kwa hiyo walimu tupo wengi, na mimi naamini kila mwalimu ana talanta yake ambayo Mungu amembariki. Mimi naweza nikawa mzuri katika kubuni michezo ya watoto watoto, lakini kuna mwalimu ambaye akikaa hapo akikucholea chati ambayo ataibandika, mtoto atakuwa anaitumia kuisoma, atasema hii imechorwa na mwalimu, imeandaliwa vizuri, amechora vizuri. Kwa hiyo hicho nacho ni kipaji chake. Lakini sasa mimi katika watoto ilikuwa kuna msemo unapendaga kuutumiaga, wanasema lower yourself as a kid to catch up with their interest. Yaani ujishushe uwe kama watoto ili ukamate zile vitu ambavyo wanavipenda, hisia zao. Unaweza ukaleta mtoto hapo ukakaa naye, lakini kuna vitu ambavyo ukifanya navyo naye yeye anaona kabisa mbona huyu anafanya kama mimi mtoto mwenzie. Yaani Muda mwingi napendaga kujiweka kama mtoto ili wale watoto wajue kabisa wako na mtoto wao, na hicho ndio kitu ambacho kinawavutia watoto kutoka kwangu. Kwa hiyo kama nitawakuta chini wamekaa, na mimi kukaa chini kucheza kile kitu wanachochezea sio ni shida. Kama nitakuta wameshikana mikono wanaruka, mimi kushikana mikono kuruka sio ni shida. Kwa nini? Kwa sababu naamini kabisa ni kitu ambacho nikifanya hivyo kwa namna moja au nyingine kitanifanya mimi niwe kama wao, na vile vile itanisaidia kuchangamana nao, na nikishachangamana nao wakiwa marafiki zangu tena inakuwa rahisi mimi kwenye kuwafundisha. Vitu vingi sana kama kipindi cha likizo. Mimi naamini mtoto sijammaliza kumjua. Watoto wana vitu vingi sana, vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta darasa lina wanafunzi labda 35, katika watoto 35 kila mtoto ana tabia yake. Kwa hiyo unaweza ukakuta huyu kaja labda kuna kitu amekifanya ambacho mimi nikikaa na mdogo wangu nyumbani sikioni. Na vile vile naweza nikakaa shule nikaona tabia ambazo wale watoto wakienda kwao mimi sizioni, lakini nikirudi nyumbani kuna wadogo zangu sasa ambao nakaa nao nyumbani naziona. Kwa hiyo zile tabia za watoto, vitu vyao wako wanavyo vingi sana ambavyo haviishi. Kwa hiyo kila siku nikaa na mtoto inategemea tuna mazingira gani umekaa naye. Ukikaa naye shule anaweza akakuonyesha vile vitu ambavyo vinaenda na shule, lakini pia akiwa huru kabisa anaweza akakupata vitu vingine ambavyo sio vya shule. Lakini nikirudi nyumbani kutana na wadogo zangu unakuta sasa wanaonyesha vile vitu ambavyo aha. Kwa hiyo kumbe wakiwa shule wako hivi, lakini akirudi nyumbani kumbe ndio wanafanyaga hivi. Kwa hiyo kama huyu umri huu anafanya hivi, inamaanisha hata wale ambao nimewacha darasani kuna hivi vitu ambavyo wanavifanya wakiwa nyumbani. Napenda kuandaa event za watoto. Yaani napenda sana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikikaa chini nafikiria kabisa, jamani, kwa hiyo kwa nini tusifanye labda painting ya watoto? Watoto wakakusanyika wakachora. Kwa nini holiday nisipumzike? Nikasema labda nakusanyisha watoto mbalimbali wanajifunza. Kwa hiyo tofauti ya kuwa mwalimu, lakini pia napenda kuandaa matamasha tofauti tofauti yanayohusiana na watoto. Na watoto wako hata sio wakubwa, wale wale kuanzia miaka 3 nikitembea sana mpaka miaka 8. Napenda wale watoto wadogo. Nimeenda kwa watoto wadogo kwa sababu mimi ni kitu ambacho naamini ni kwamba watu wengi wanajua watoto wadogo hao wanasumbua. Watu wengi wanaamini kabisa hawa watoto, yani unawezaje? Hawa watoto wadogo wana mambo mengi, wanasumbua. Kwa hiyo mimi nimetamani hawa watoto kwa sababu nimeweza kuona kwamba wanachokisema kipo labda, lakini kwangu mimi ni kitu ambacho kinakuwa rahisi. Sio kana mtoto nikasema ananisumbua, anasumbua ndio, lakini kama una act kama wewe na uko kama wao hawawezi wakakusumbua. Kwa hiyo nimewatamani hao kwa sababu inaonekana wanafujo fujo, wanasumbua, sio rahisi yani kukaa nao, wanakuwaga watundu. Kwa mimi ule utundu wao, kusumbua kwao, alafu nikiona kabisa wametulia na wanasikiliza na wapenda, na ndio maana nimeamua hawa watoto. Kama kitu ambacho nakifanya kitamfanya mtoto akumbuke, sawa, nitatumia hizo njia unazozisema, lakini mwisho wa siku mtoto itamsaidia kukumbuka nini ambacho amejifunza darasani. Na atakaje kufanya mtihani atakumbuka kuna burudani ambayo nilipata kwa Mwalimu Joy, lakini mwisho wa siku ananiandikia ile burudani kutokana na nini ambacho amejifunza darasani. Mimi naamini ni njia ambayo pia watoto wanaipenda, kwa sababu hapa tuko na watoto wadogo. Watoto wadogo sio ambao unaweza ukakaa darasani ubaoni ukamlazimisha sikiliza, fanya hivi, yani kuanzia dakika, sisi tunatakiwa tufundishe dakika 20 zote umekaa darasani ubaoni, unatakiwa yani unamtaka yeye akae akusikilize. Hapana. Kuna vitu ambavyo watoto wanavipenda. Kwa wakati hivyo vitu wanavyovipenda, ukiingiza hiyo burudani pia wanaipenda. Watoto wanapenda kuimba, watoto wanapenda kuruka, watoto wanapenda kucheza. Kwa wakati vile vitu wanavyovipenda, mimi ndo navitumia katika kukazia somo langu. Kwa kama nimekazia lakini sijaenda kinyume na maadili, sijafanya mtoto awe na tabia tofauti ambayo mzazi wake ameizoea, lakini nasaidia mtoto aelewe, mimi sijawahi kupata hiyo shida kiukweli. Sana sana naona tu napata raha kwa sababu somo langu linakuwa linaeleweka kiurahisi. Naangalia nyimbo ambayo watoto sasa hivi wanaimba, kwa sababu unajua kabisa kuna nyimbo imeingia sasa hivi ndio watoto wanaimba. Alafu wale watoto wakishakuwa marafiki zako wanakuwa wako huru. Wakishakuwa huru unaweza kaa hata darasani ukajikuta mtoto tu anaimba. Kwa hiyo akiimba watoto wawili, watatu, wanne, najua kabisa Lakini hata mimi pia nafuatilia, najua kabisa sasa hivi kuna nyimbo fulani imeingia, watoto wanaifuatilia. Kwa hiyo inakuwa najua kabisa, kwa hiyo hii nyimbo wanaifuatilia na wanaijua, ndio siku hizi ina trend. Kwa hiyo kama ina trend, possible hao watoto wangu hata kama katika 35 kuna 20 wanajua, au 15 wachache hawaijui, au wako 30 wanajua, watano hawaijui. Kwa hiyo mimi naenda nafuata tu kile kitu ambacho kinafanyika kwa wakati huo, kinachukua nafasi kubwa, na mimi naingiza. Au mtoto anaimba nyimbo, anaambia umeishika vizuri, very safi sana mtoto. Sasa leo tutaimba kwa Kiingereza, na kwa sababu natumia lugha ya Kiingereza nitaingiza maneno yangu. Nikiingiza maneno yangu ukitumia biti ile ile, anakuwa anajihisi kama anaimba ile ile nyimbo, lakini sio ile. Unakuta sasa umeingiza maneno yako, ukishaingiza maneno yako yeye ana enjoy. Hata akirudi nyumbani anaweza kukuta ile nyimbo imewekwa, asiimbe vile akaimba kama Teacher Joy alivyomfundisha. Kwa nini? Ubunifu tu. Yaani mimi katika kusema msanii gani kabisa kumtaja inakuwa ngumu, kwa sababu kila msanii anakuja kwa wakati wake na nyimbo yake nzuri. Naweza leo nikamtaja huyu, kesho nikaambiwa kuna msanii mwingine amekuja nyimbo yake. Kwa yani yoyote yule ambaye anatoa nyimbo nzuri ambayo itaenda kwa kasi, na mimi naitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo natamani wasanii wote, yani wote, yani atoe tu nyimbo nzuri, mimi nikipata fursa ya kuitumia kuchomeka maneno yangu, nichomeke, watoto wangu labda wakiishika ile nyimbo, wakielewa, wanakuwa wanaelewa. Kwa hiyo mimi wanafurahi. Elimu ya chekechea ina umuhimu mzuri kwa watoto kwa sababu unakuta mtoto anaanza kuandalia tangu yuko mdogo. Unajua mtoto kumwamsha asubuhi, kumpeleka shule inamjengea kupenda shule. Kuna hiyo ndio unaweza ukasubiri ukasema mimi mwanangu ataenda moja kwa moja la kwanza, lakini kuna ile vitu anavyotakiwa kuvifanya asubuhi. Mfano unamwamsha asubuhi, anaweza akaona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akawa amechoka, lakini eti umempeleka mtoto kuanzia na miaka 3, 4, 5 mpaka anafika la kwanza, unakuta kuna ule upendo wa kwenda shule, ameshazoea sasa, atasumbua kule, lakini akishafika huko juu juu unakuta anaendelea. Lakini pia inajenga msingi mzuri. Pia akikaa nyumbani, anaweza akakaa nyumbani, lakini kubaki nyumbani mtoto kunakuwa kuna vitu tofauti ambavyo vinabaki nyumbani. Mimi naamini wazazi wengi wa Dar es Salaam kila mtu anakuwa na shughuli zake anafanya. Kuta mama na baba wanaondoka asubuhi, wanamwacha nyumbani mtoto na dada wa kazi. Kwa katika dada ambao wanaachiwa, kuna dada naye yuko vizuri, kuna mwingine naye anaweza akawa yuko busy na kazi za kufanya za nyumbani ambazo ameachiwa, akamwachia mtoto. Sasa mtoto anaweza akaachiwa akaenda kucheza nje, ndio kile kipindi ambacho mtoto akili yake na yenyewe inakuwa kama sumaku. Hichi akisikia anashika, hichi akisikia anashika, hichi akisikia anashika. Sasa ameenda nje amesikia lugha mbaya, kwa unakuta mtoto, mama umerudi jioni, mtoto anaongea kitu fulani. Unaanza kujiuliza huyu hiki kitu amesikia wapi? Kumbe ulivyomwacha alitoka nje. Lakini pia labda unaweza kumwacha nyumbani kwenye vitu ambavyo tunaangalia kwenye television, kama hajaachiwa kuangalia labda katuni, vile vitu vinavyoendana naye, labda mtu ambaye yuko naye nyumbani akawa anaangalia picha ambazo saa nyingine kwa namna moja au nyingine hazina maadili mazuri kwa mtoto. Kwa mtoto anakuwa anajifunza kwa sababu ni ule umri ambao mtoto kila kitu anachokiona akikisikia anakiweka, akikisikia anakiweka. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtoto tabia yake inabadilika, unajiuliza kwa nini inabadilika, kumbe mazingira ambayo umemwachia nyumbani hayako vizuri. Lakini akija shule unakuta sasa watoto wote wanakaa sehemu moja, kuta tunafundisha kitu kimoja, tukiamua kutoka nje kucheza tutacheza, lakini unahakikisha uko pale mwalimu, lakini pia unajifunza tabia nzuri. Shule sio kusoma tu. Shule kuna tabia, kuna kumwelekeza vitu tofauti tofauti vidogo vidogo. Kwa hiyo unajikuta anakuja shule, anapata zile tabia nzuri ambazo atakutana, lakini pia anaweza kushirikiana na kuchangamana na watoto wenzie. Kuna watoto wengine kumwacha nyumbani anafungiwa siku zote, hajaiona mtoto mwenzie. Kwa hiyo unakuta akitoka hata mtoto anachelewa kuzungumza. Kwa nini? Amekaa muda mrefu nyumbani ndani peke yake, lakini kule anakutana na watoto. Kwa hiyo unakuta mtoto ana miaka 3 hajui kuzungumza, lakini leo kamsikia mwenzie ameongea hivi, kesho mwenzie naye anatamani kuzungumza. Kwa hiyo unakuta vitu vingi anajifunza shule. Sasa hapo kuna mambo mawili ambayo naweza nikafikiria, kwa sababu na mimi nasemaga kabisa ukimpa mtoto homework hakikisha mtoto anafanya homework peke yake. Nikisema kwamba uangalizi wa mzazi na utamani, lakini si utamani mzazi amfanyie mtoto homework, kwa sababu homework ni kipimo cha mimi kumpima mtoto kama ameelewa, kwamba nampa hii naangalia, je, nilichokifundisha amekielewa. Kwa hiyo kesho akirudi Kama anakikumbuka amekielewa, naona kabisa ile kazi ameifanya vizuri. Kwa hiyo nikiwa mtoto homework akienda nayo nyumbani, akirudi nayo hajafanya, najiuliza mawili. Moja, inawezekana kwamba alichoka, hakufanya kwa yeye mwenyewe, alijisahau, kwa sababu wale watoto wanahitaji pia kukumbushwa. Lakini pia naweza nikawa naamini kwamba amefika nyumbani hajaelewa kuifanya. Kwa hiyo nakuja naweza ikanikata nikasema, mbona iko hivi? Lakini najaribu kuangalia nini sababu ya huyu mtoto kutokufanya homework. Nitaiangaliaje hiyo sababu? Kwa nini hajafanya homework? Atanipa sababu yake. Labda nilichelewa kulala, mimi teacher sijaelewa. Sasa kisha niambia mimi nilikuwa sijaelewa, tayari hauwezi yani hata kama imekukata lazima ikurudishe kwenye mood. Hapo tayari mimi ndio natakiwa nifanye. Lakini akisema nilichoka, nampa muda, kuna saa unamwambia kaa hapo chini nifanyie homework, anakuja ananifanyia. Kwa hiyo itanikata, lakini pia nitaangalia huyu amesema kwa nini hajafanya, ni kitu gani ambacho kimemsababishia. Kwa hiyo unakuta kuna sababu zile ambazo unaona kabisa hapa ilikuwa nje ya uwezo wake, mimi lazima inirudishe kwenye mstari wangu, isiniharibie muda wala isinikate. Nampa ruhusa mtoto ya kufanya. Wazazi kwa kipindi hichi tuwaweke karibu watoto wetu, lakini pia licha ya kuweka karibu, mimi naamini kwamba sisi tuko likizo, walimu na watoto wako likizo, lakini pia sidhani kama watu wanaoendelea kufanya biashara zao, watu walioajiriwa wao wako likizo. Najua hichi kipindi naweza ukazungumza na wazazi, lakini ni wazazi wale wale ambao kila siku wanaendelea kwenda kazini. Kwa hiyo hapa sasa hivi sisi walimu tuko likizo, lakini pia wale wadada ambao sasa wanaliaga watoto ambao pia ni wazazi kwa namna moja au nyingine. Mimi naomba kuzungumza nao tu wahakikishe kwa kipindi hichi wanafanya vile vitendo ambavyo vitajenga maadili mazuri ya watoto. Hatutamani kuona mtoto amefunga shule na tabia nzuri, amerudi shule anarudi na tabia nyingine ambayo tofauti kwa namna moja au nyingine. Mwalimu nikiangalia haraka haraka naona kabisa huyu amejifunza kipindi cha likizo. Kwa hiyo tuhakikishe hata kama tunawekea, waangalie vitu wanavyovitaka, tuwe na control na ile remote. Tusiwaachie kila kitu wafanye wao. Unawekea katuni zinasaidia kujenga lugha nzuri, lakini pia ukipata muda tengeneza vitabu, tafuta hata shelf, wekea watoto vitabu kutokana na level yake. Mtoto awe anajifunza kusoma kitabu, lakini licha ya kitabu kuna michezo mingi sana inauzwa. Yaani ukienda Kariakoo ukitafuta kuna vigame game vingi vya watoto, puzzles, sijui, yani siku hizi kuna tablets za watoto ambazo zina michezo. Kwa hiyo chukua hapo, mwekee, mfanye mtoto wako awe busy, mfanye mtoto wako aendelee kujifunza vile vitu ambavyo vitafanya akili yake iwe nzuri kwa namna moja au nyingine. Wanasema kipaji sio adui wa elimu kama kitasimamiwa vyema. Sio kabisa. Yaani kama kipaji cha mtoto wako utakisimamia vyema, hakiwezi kuwa adui wa elimu. Nikisema kusimamia vyema namaanisha nini? Kuwa kuna muda wa kukuza kipaji chake, lakini kuwa kuna muda wa yeye masomo yake. Kwa hiyo mimi naamini hata kama Mai anarudi nyumbani, anaenda shule anasoma, akirudi nyumbani anafanya kazi zake za shule. Kuna muda unapofika anasoma, lakini kuna siku ambazo anafanya vitu vyake vya kiusanii ambavyo wazazi wake wanasimamia. Haiwezi ikaathiri. Tuweke tu mipaka, tuangalie tu kabisa kwamba kuna muda huu na muda huu. Tukijaribu kuviweka vyote kwa pamoja, tusiwe tunatofautisha kati ya muda na muda. Muda wote tunataka tubezi kwenye sehemu moja, hiyo ndio inakuwa iko shida. Soma, fanya kipaji. Elimu nayo nzuri, yani ukiwa na kipaji na elimu nayo inakuwa nzuri. Kwa hiyo tutengeneze hivyo. Waliumia, lakini mimi spirit ambayo tulikuwa tunafanya kazi kwenye shule ambayo nimetoka ilikuwa ni moja. Yaani moto ambao unauwasha Teacher Joy, teacher mwingine naye anauwasha huo huo, mwingine anawasha huo huo. Ndio, kwa watoto wadogo mara nyingi mimi nilikuwa na darasa langu mwenyewe ambalo najua kabisa mimi ndio mwalimu wa darasa, mara nyingi nakuwa niko nao. Labda nilivyoondoka ndio kwa namna moja au nyingine watoto kuna ile kuwaulizia, mama Teacher Joy yuko wapi? Ili affect, lakini mimi bado wazazi nawasiliana nao, naongea nao. Yaani mimi kuna saa naweza nikakaa nyumbani nikaweka hapo simu, mzazi akanipigia, mwanangu anataka kuongea na wewe video call. Nachukua simu, napokea, nazungumza na mtoto. Kwa hiyo nao wakija kukua wakubwa, wanaulizaga wazazi wao. Yaani kwa sababu wanaonyesha pia wazazi, mbona Teacher Joy yuko huku? Ai jamani, Teacher Joy kaniacha kaenda kwa watoto wengine. Kwa hiyo kwa wakati huu wanaweza wakasema, Teacher Joy ametuacha sisi, labda alikuwa hatupendi kaenda kwa watoto wengine. Lakini mimi naamini nawapa muda, swala la muda, wakikua kuwa wataelewa kwa nini Teacher Joy katuacha kaenda kwa watoto wengine. Kwa hiyo iliwa affect, lakini bado nina ukaribu na wazazi, bado nazungumza na watoto wangu. Nimerudi likizo, naenda kutembelea watoto wangu wote, nitajitahidi nilioacha.
Watoto tofauti tofauti wenye tabia tofauti tofauti. So kama naletewa watoto wote 35, watoto 20, watoto 30, wote wana tabia moja, no. Huyu katoka huku, huyu katoka huku, huyu katoka huku. Kila mtoto anakuja na tabia yake, lakini najaribu kuwaweka wote wanakuwa na tabia moja. Kwa hiyo changamoto moja ni kupokea watoto tofauti tofauti ambao wana tabia tofauti tofauti, sasa kuja kuwaweka pamoja ili wawe na tabia moja nzuri ambayo wewe unatamani, ambayo wewe ukitengeneza pale hata kirudi nyumbani mzazi anasema yes, nimepeleka mwanangu shule, alikuwa yuko hivi lakini sasa hivi amerudi yuko hivi. Lakini pia tuna diaries ambazo mara nyingi tunapendaga mtoto akirudi nyumbani isainiwe na wazazi. Yani mzazi akishafanya homework kuna sehemu yake yeye anaandika kitu chochote. Unakuta tuko busy sana wazazi, unaenda kazini, unarudi usiku, ukirudi usiku umechoka, kwa unakuta ile diary inaweza ikaja isisainiwe. Kwa hiyo kidogo unakuwa na mimi najiuliza sasa huyu mwanangu maendeleo yake yakoje? Mzazi ukiandika pale, mimi nikisoma naona okay, Teacher Joy leo umemwandikia homework mtoto wangu, lakini mtoto wangu ameshindwa kuifanya, au kafanya swali la kwanza, la pili, la tatu, lakini la nne ameshindwa. Kwa hiyo mimi napata feedback kutoka kwenye zile diary. Lakini ikiletwa diary sasa mimi nimeandika alafu sina chochote ambacho najibiwa na mzazi, kiukweli inakuwa pia ni changamoto tunayopitia. Niletoaga mtoto Masai, alitoka Umasaini kabisa, yani niletoa mtoto hajui Kiswahili. Unaweza ukaimagine jinsi ilivyo. Yani wenzio wanasema teacher I have finished. Yeye anasema teacher indime. Nikawa hata sijui Kimasai, lakini nikajikuta nimeshika hilo neno. Sijui kama nalisema vizuri, lakini teacher indime. Kwa hiyo akisema vile ndo anaonyesha na mimi nimemaliza. Sasa teacher finish, wenzio wananyosha. Kwa hiyo na yeye anasema teacher indime, anaonyosha. Kwa hiyo kwanza sasa hapa Kiswahili hamna. Shule tunasoma Kiingereza, Kiingereza hivyo hamna. Huyu mtoto unamfanyaje fanyaje? Mimi nimtoe kwanza kwenye hichi Kimasai, nimrudishe kwenye Kiswahili, nimpeleke kwenye Kiingereza, lugha ambayo inatumika shuleni. Nilifanya yule mtoto mpaka leo top wa kwanza, wa pili, wa tatu, atoki chini ya tatu. Sasa hivi ninavyoongea naye yuko darasa, kashafanya mtihani wa taifa darasa la 4. Kwa hiyo mtoto nikimwangalia nasema yes, huyu alikuwa Teacher Joy, nilifundisha huyu Masai mpaka akakaa hivi. Kwa hiyo tukio, yani nampenda yule mtoto, yani mpaka leo nasemaga hii image nikiangalia, yani yeye kushika tu ile 1 2 3, kukuta watoto wengine ambao wanajua lugha, afu yeye kuja kujifunza kwanza lugha kabla ya masomo. Mimi hiyo kitu yes, nasema hii tukio langu bora. Lakini pia nimefanya event ya watoto, mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Huu ndio alikuwa mtazamo wangu. Mimi Mwalimu Joy, nilikuwa hapa ZamaradiTV. Usiache kusubscribe, kulike, pia kufollow page yao ili uone interview yangu yote ambayo nimezungumza kuhusu mtazamo wangu. Karibuni.
Yule mtoto Mmasai una clip zake?
Sina. Hivi niitwa hata simu, yani nadhani hata anatumia sana. Muda mrefu. Sasa hivi yuko amefanya mtihani wa taifa. Kwa hiyo almost kama miaka 4 nyuma huko.
Mimi nimeanza.
Kwa jina naitwa Teacher Mwalimu Joyce Kiango. Karibu kwenye kipindi cha mtazamo. Mtazamo watu umesema? Mtazamo wetu. Mtazamo wangu.
Mtazamo changamka.
Haya.
Tuanze tena.
Relax, poa kabisa alafu.
Hamna shida.
Haya.
What's teacher?
Hamna shida.
Haya. Sawa teacher.
Kwa jina naitwa Mwalimu Joyce Kiango, karibu kwenye kipindi cha mtazamo wangu.
Kweli?
Tena.
Hiyo iangalie, niangalie. Sawa, twende.
Kwa jina naitwa Mwalimu Joyce Kiango, karibu katika kipindi cha mtazamo wangu.
Teacher.